Oro bukangi.
Haleluya. Haleluya. Kama wewe sio mrogi sema amen. Haleluya. Haleluya. Wale wachawi wa Ngiswiro inua mkono juu. Nani? Ngoja. Ngoja. Haya, kama wewe sio mchawi inua mkono moja juu hivi. Kama hauna irisi inua miwili juu hivi. Kama hauna irisi inua miwili hivi juu. Apeperusha hivi. Atwende hivi. Huku. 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 Huku sasa mwenye afanye hivyo. Ona hii kitu sasa inakata. Eh? Iko sawa? Inaongea. Mnasikia? Oh, kumbe tuko pamoja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Babu Boy, okoka na mpenda Yesu. Juzi tulikuwa na suti hadi jana, lakini leo angalau kuna mabadiliko kidogo, si ndio jamani? Tumekuja kwa yale njema ya Yesu anayeokoa mtu. Haleluya. Kumtoa kwa mahali mbaya na kumweka kwa viwango vingine. Haleluya. Ni kama mnielewi. Haleluya. Mimi naongea na wewe hivi nimekaa chokora muda mrefu wa miaka mingi. Hata kukutana na mwanaume anaitwa Yesu kubadilisha maisha yangu. Haleluya. Na waliokuwa chanzo ilianzishwa pa yetu, boma yetu. Baba akadanganywa. Yaani nachukia nikiona posta imeandikwa mganga kia sijui ni pande juu ni nasikia hasira sana. Wanakuandikia hapo. Ukiwa Mkenya wanakuandikia mtu kutoka Tanzania, si ndio? Anakwambia sijui maji moto kutoka Tanzania, anaponya magonjwa ya mbali mbali. Kwani za karibu nani anaponya? Hizi za karibu karibu. Eh? Ukienda Tanzania waandika mganga tayari kutoka Ukambani. Ni waongo tupu. Kudanganya kwa familia yetu. Baba na mama wakafuata nyayo, tukaenda, tukaiba kuku, tukapeana. Akakula kuku akamaliza. Mifupa kwa viuno. Tafuta nyingine kama hii imegoma bwana. Akatufungia kwa kiuno na akatupea mashati. Mvua, tone la mvua isikuguse na giza isikupata nje. Sasa ni dunia gani hakuna giza hata wewe? Kuna mahali hakuna giza? Wewe mashati, lakini wakatuweka uoga. Tukicheza mpira na vijana ifike tu ama ufanye hivyo ungenikuta hivi nyumbani. Maana mvua ikichonga nitakufa. My friend, wakatuambia one two, one two, one two, basi. Wakatuambia namna hii, ili upate mali kwenu, muwe tajiri, amani ipatikane, mpande aloe vera. Mnajua hii miti inaitwa aloe vera? Hii kitu sijui ni sabuni ama nini. Na ni saa 6 usiku mkiwa uchi. Mimi, ndugu yangu, mamangu na babangu na ndugu yangu mwingine. Saa 6 usiku. Na kikwetu tunajenga namna hii. Boma ya mzee ikiwa hapa juu, vijana wanajenga pale chini. So mnapanda hapo katikati. Saa 6 usiku mzee akagonga kengele, nikaamka ndugu yangu aliye Tobi tukatoka. Naambia bro, unaenda kuona mama, unaenda kuona baba uchi. So kinyume nyume tumebeba aloe vera mpaka katikati ya boma. Tukaweka aloe vera, ukarudi bila kuangalia nyuma. Eti sasa tumezika umaskini, tumezika sijui vita. Kesho, kuanzia kesho ndio taekwondo ilishuka kwa boma yetu. Mama alikuwa anatandika baba mangumi. Eh? Na yeye anapiga nduru mpaka unashindwa sasa nani anakuwa mwingine. Umaskini ndio ikaongezeka. Haleluya. Tukalala kwa nyumba, mvua ikinyesha wote mnanyeshewa. Unatega mandoo, unatega sufuria mpaka vijiko. Hata keyboard ilianzia kwetu nyumbani. Keyboard ya kwanza, maana ikidondoka na sufuria nding. Kigonge na gonga ndoo. Ndong. Nding. So ilikuwa ni kimziki. Yaani nasikia hasira sana hata. Hebu weka guza hiyo kitu kwanza, hiyo kwanza ndio. Ngoja. Najua nataka nione wimbo yenye nimeimba, kwani nimevaa hivi, si ndio? Nitawaimbia hiyo. Lakini wakati natengeneza sijaona mandazi. Mandazi. Leteni mandazi moja hapo, hoteli iko hapo.
Mandazi bwana.
Mandazi. DJ weka ni wakati nasubiri mandazi dakika moja. Hii ni wakati nienda kwetu nikiwa namjua Yesu.
Nikang'oa aloe vera, na tangu ning'oa aloe vera hata nikapata mrembo kama huyu. Haleluya. Hey, hawangekuja. Alo. Si hakuna ndugu yangu mwenye alikuwa ameoa. Akai, lakini tangu nilipojua Yesu, nikaambia Baba mchana mchana nang'oa aloe vera, kama nikufa nife nikiwa namjua Yesu. Nilienda mchana, wanatetemeka, kijana yetu, wewe ndio pastor hii boma yetu, utakufa, utakufa kijana yetu. Na mimi nikamwambia Yesu, ulituahidi kwamba tutakanyaga nyoka na nge na zile tuumba. Hey! Nikaenda na nikashika aloe vera nikasema kwa jina la Yesu. Nikasubiri kifo.